Naibu Katibu Mkuu, hawa ni aina ya watu wazembe. Tumeshawalipa pesa kama mlivyonieleza ninyi wenyewe, 9.6 billion Tanzania shillings, the taxpayers money. Tumekulipeni fedha ya walipa kodi na hamfanyi kazi, mmepumzika na mna mikataba mingine mitatu ukiacha huu na sisi, hamfanyi vizuri, hamnishawishi kuendelea hata na hiyo mikataba mingine mitatu na ninyi. Leo ninawakuchukueni kwa kuwa wataalamu wangu wamefanya jitihada nyingi sana za kuhakikisha kwamba mnashtuka juu ya fedha hizi tulizowalipa, lakini hamshtuki. Nataka nipeleke ujumbe kwa wengine wote makandarasi wazembe wa aina yenu ambao wanachukua fedha za serikali na hawafanyi vizuri, wajue ya kwamba hatufurahii, hatupendi na hatuna uvumilivu na jambo hilo. Kwa hivyo wewe leo ni halali yetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mkuu wa wilaya, mtamchukua huyu bwana na timu yake, wawekeni ndani. Watu wa TAKUKURU wako hapa, sijui wako watu wa TAKUKURU, wako watu wa TAKUKURU, eh? Watu wa TAKUKURU mtafanya nao mahojiano, mtaandika charge ya hawa watu, watakuwa committed, watoe wafanye commitment zao huko katika utaratibu wa kisheria ambao ninyi mnausimamia. Na mimi niandalieni barua ya mawasiliano na waziri wa mambo ya nje. Yeye atafanya kazi ya kuzungumza na balozi wao ili hao higher level meeting au higher level bosses wao ambao wameitwa muda mrefu waje kujadili jambo hili baada ya kuwa tumewalipa fedha, wamedharau. Hiyo tunaita ni dharau. Kwa hivyo kama hiyo ni dharau, na sisi tuwaonesha kwamba namna gani dharau inavyouma. Sina mazungumzo zaidi na hawa watu kwa wilaya, watu wako ni hawa hapa.